Baada ya sare tasa katika muda wa kawaida tu. Tusker pia walijikatia tiketi ya nusu fainali baada ya ushindi wao mabao 2-0 dhidi ya klabu ya Talanta ugani Kasarani.
Mapema kwenye mechi hiyo ni Muhoroni walioonekana kuwa na kiu ya kushinda, wakionyesha ari ya mapema na kumlazimu mlinda lango wa Gor Mahia Evan Mapunda kufanya kazi ya ziada. Gor Mahia ambao walionekana wachovu kwenye kipindi hicho walijaribu kuimarika kupitia Dan Sserunkuma na Rama Salim, lakini baada ya dakika 90 ilikuwa ni sare ya bila kwa bila na mchuano huu ukaamuliwa kwa mikwaju ya penalti. Ni Rama Salim aliyekuwa wa kwanza kuipa Gor Mahia matumaini, naye Ibrahim Matenga akasawazishia Muhoroni. Nahodha wa Gor Mahia hii leo Moses Odhiambo pia hakufanya kosa lolote kwa la pili la Gor Mahia. David Okiri alikosa penalti ya Muhoroni na Yusuf Juma akahakikisha Gor Mahia uongozi. Gregory Nyapala alifanya mambo kuwa 3-2. George Midanyo naye alikosa penalti ya Gor Mahia, lakini afueni kamwendea kocha Logarusic pale Collins Neto alikosa kuifungia Muhoroni. Kazi sasa ilikuwa ya Dan Sserunkuma kuipeleka Gor Mahia kwenye nusu fainali.
In such a game, if you don't get your goal early, then you are in for it, and you just saw it. The second half you should have had a goal, but if you can't score, then you can't win.
Game ilikuwa mzuri na nataka kuwashukuru hata Gor Mahia pia. It's a nice team. Ni timu ambayo haina mambo mengi. Unaona tumecheza mpira mzuri. Everybody has enjoyed. Fans are going home when they are happy.
Tusker pia walijikata tiketi kwenye nusu fainali baada ya kuilaza klabu ya Talanta mabao 2-0.
Na baada ya ushindi wa leo sasa Gor Mahia wataweza kukutana na mahasimu wao AFC Leopards kwenye nusu fainali ya kombe la FKF, huku Tusker wakiweza kuchuana nao Sofapaka kwenye nusu fainali nyingine. Nikiripotia KTN kutoka uwanja wa City, jina langu ni Nicholas Mudimba.